Niwaondoe hofu bodi ya wakurugenzi, kama kuna mtu yupo ana hofu, niwaondoe hofu, kwa sababu sisi mashabiki ambao tumedhamiria kuhakikisha tuna, wanasema machozi, jasho na damu, tutahakikisha kwanza tunawasupport wachezaji wetu, lakini pili tunahakikisha tunawaelekeza nini tunachokitaka wakifanye. Kikubwa tunachotaka kutoka kwetu sisi ni ushindi. JB kaongea hapa, tuna kikosi bora, tuna mwalimu bora. Leo kulikuwa na hali ya hewa asubuhi sio nzuri mpaka tunakuja kufanya press yetu ndani. Lakini niwaambie, mwalimu anasema kuwe na mvua, kuwe na jua, ushindi uko pale pale. Lazima mwakilishi ajulikane na msindikizaji ajulikane. Simba ataendelea kuwa mwakilishi, lazima Jumamosi tukawaonyeshe kwa nini sisi wawakilishi. JB ametuambia hapa kuwa tunatakiwa kila mtu akae sehemu yake stahiki. Katika maisha hatuwezi kuwa sawa. Mnaweza mkakaa wote watoto, lakini lazima kuna mwenye upeo na asiyekuwa na upeo, na sio dhambi. Kwa hiyo sasa huu ni wakati wa kila mtu kuchukua cha kwake. Simba arudi kwenye nafasi yake, ndugu zetu warudi kwenye nafasi zao. Kwa hiyo kila mtu ataenda kuishi katika mazingira aliyoyazoea. Sasa hivi ni wakati wetu sisi Simba kurudi katika nafasi yetu. Nisiwafiche, tunakwenda kumpiga mapema sana. Tunakwenda kumpiga mapema sana. Hana jitihada yoyote ya kusema anaweza akatoka pale. Hawezi. Njia alizokuwa anatumia tumezijua, mlango alioingilia tumetokea, walichofanya tumekijua. Ndio maana tunasemaje, hana pa kutokea. Kama kafara tunalijua, kama mchezo tunaujua, kama sijui mandumba tunajua. Hapa leo iwe mvua iwe jua, lazima afungwe mtu. Mmeona, tutawapa option tatu, wachague pira ngamia, pira kasi au pira bahari. Ikija mvua sisi tunacheza. Mmeona juzi tulivyowanyosha watu. Ikija akitaka pira kasi, Morrison yupo pale, atawacheza, atawakusanya, atawamwaga kama alivyowakusanya. Alikusanya na suti zao akaja akawamwaga. Saizi wanatapatapa. Lakini ukitaka pira gamia ambao limerudi rasmi, huu ndio wakati wetu sasa jamani. Kwa na nyinyi mkae mabalozi wema, mkae mabalozi wazuri, kuwa Simba ndio wakilishi pekee kwa sasa hivi. Na ruhusu maswali ndugu zanguni, kama mna maswali yoyote karibuni kwa maswali. Kabla hatujapiga picha kwa muda mfupi, lakini timu imebadilika. Mimi nisikufiche, ndio mwalimu wa kwanza naona aliruhusu kila mchezaji kuonyesha uwezo wake. Tulikuwa hatujawahi kumuona muda mwingi sana, kuna wachezaji kuanza wameanza, ambao ni kigezo kinaonyesha kabisa huyu mwalimu amekuja anaitafuta chemistry ya wachezaji. Kwa hiyo hilo la kwanza linanipa jeuri, lakini la pili, tuna uongozi thabiti. Mpira ni uongozi, tuna uongozi thabiti. Ukiangalia pale bodi ya wakurugenzi, Madam CEO, lakini makocha, benchi la ufundi, hata ukija huku kwa mashabiki unaangalia kabisa viongozi ambao ni weledi, ambao wanakwenda na usasa. Hatuna mtu pale ambao useme bwana huyu mamluki. Safari hii haona pa kutokea, kwa sababu ndani ya timu hatuna mamluki, wote tupo na siri zetu ndani, sawa? Hatuna mtu sijui kusema atavusha mambo yetu, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo tunajihakikishia ushindi upo pale pale, na ndio maana tumesema mapema tuna dedicate ushindi huu kwa watoto wote wanaishi katika mazingira magumu, watoto wote wanakaa kwenye vituo vya watoto yatima ambao wamepoteza wazazi wao au wengine kwa changamoto zozote, ndio tunaenda kudedicate ushindi huu. Na Ijumaa tutakula nao chakula pamoja, tutashare nao furaha, kisha Jumamosi tutawafurahisha zaidi. Wengine
Napoteza.
she, kwa hali tuliofikia na uwekezaji tuliokuwa nao, hatuna option. Unajua kwenye maisha mtoto hata unapomlea kuna kipindi ikifika, unajua watoto tuna option ile. Unaweza kaamua baba mimi siendi shule, mimi anakuchekea, lakini kuna option ikifika lile darasa la mtihani, upo form 4 darasa la 7. Yaani hautaki kuchagua option nyingine kwa sasa hivi. Kwa hali tuliofikia na nchi hali tulipofikia, angalia mama anavyopiga vile, sisi hatuwezi kuwa na option kwa sasa hivi. Tunachotaka ni ushindi, hakuna lolote lingine. Na niwahakikishie ushindi tunaupata. Ushindi tunaupata, hawana pa kutokea. Shehe, ukimjua mpinzani wako kinaga ubaga, ukimjua mpinzani wako ndani nje, hata kushinda nini?
Baba, niongezee tu hapo.
Ongezea.
Kwa faida ya mpira, narudia tena, kwa faida ya mpira, hata nyinyi mnatakiwa muiombee Simba ishinde. Kwa nini? Kwa sababu timu yoyote yenye uwekezaji mkubwa na timu iliyojiandaa vizuri inatakiwa ishinde ili iwe chachu kwa wengine wawekeze. Unajua, mtu akishinda ambaye hajajiandaa wala hajawekeza inaonekana kama fluke, na hii inajenga kimentali kwamba hata mimi ninaweza bila kuwekeza. Simba ndiye mwakilishi, Tuna kocha bora ambaye ametoka Madrid, dunia nyingine. Tuna wachezaji ambao wana experience, wamecheza klabu bingwa kwa muda mrefu na sasa wako kwenye kombe la wawakilishi. Kwa hiyo ukipiga hesabu ni timu iliyoungwa kwa muda mrefu, ikifungwa ama ikipoteza ule ubora wake haitoi chachu kwa timu nyingine kufanya vizuri au kuwekeza. Na waomba hata nyinyi muiombee Simba ishinde kwa faida ya mpira.
Tunaomba muiombee Simba ishinde kwa sababu ya kukua kwa mpira wetu. Sijatoa ahadi, nilitoa ahadi ya mechi na wale Galaxy. Kwa hiyo mwandishi tayari hauna kumbukumbu. Mechi ya Simba na Yanga na uhakika wa kuwafunga. Sawa, kwa hiyo swali lako limekufa. Mechi ya Simba na Yanga kwa mara ya kwanza nawaambiaje? Nimekaa hapa kwenye duka la Fred Vunjabei. Naomba nikuahidi wewe hapo wewe. Na kuwekea ahadi, unatoka chombo gani? Unatoka Ayo TV. Narudia tena. Endapo Simba yani tutapoteza ule mchezo, nitakupa 200,000.
Ai, nitasimamia. Mimi mtu mzima hawezi kuahidi.
Ndio maana nimekaa kwenye uwezo, ukiniambia ndogo ndio uwezo wangu, usinilazimishe.
Nitasimamia.
Nakwambia kabisa. Na wewe Simba ikishinda, nataka kupitia kurasa yako na kupitia Ayo TV, kila baada ya masaa 24 lazima iende content ya Simba. Ni win-win situation. Sawa. Naomba nikushike. Mwingine mwenye swali atakuwa mshabiki wa Yanga.
Kwa yule mshabiki wa Yanga.
Simba ishinde.
Ilionekana
Tusiposhinda sisi, unajua lazima hata nyinyi waandishi mtakuwa mfahamu. Kuna kusajili wachezaji kwa kufanya scout na kuna kusajili wachezaji kwa mihemko. Simba haisajili wachezaji kwa mihemko, inasajili kwa kufanya scout. Mmeona uwezo wa Peter Banda. Mwanzo wakati anakuja kila mtu akaonyesha kidole.
Tawanda.
Oh, mtoto. Lakini angalia amedhihirisha udaktari wake halisi uwanjani. Mtoto mdogo hana hata Krismasi mbili yule Dar es Salaam hapa. Lakini angalia vitu alivyofanya uwanjani.
Hata moja
Hata moja hana. Ndio hii inayoingia kwanza.
Na yule ni mchezaji wa baadaye. Yaani hapa anagusagusa tu. Ni mchezaji wa baadaye wa miaka miwili. Ndio utamuona vizuri. Yeye Sako na wale mabeki wengine.
Mwalimu atazungumza, sawa? Atazungumza na tutakuwepo sehemu ya mazoezi, mwalimu atazungumza, atatoa weledi, anaendeleaje, yuko wapi, ana nini.
Sio kazi yetu hiyo.
Sio kazi yetu. Mimi kazi yangu kuhakikisha napata ushindi.
ona Mwijaku. Cha kuambia ngoja
Tunajua alipo, lakini sio kazi yetu kusema.
cha kuambia Simba ni klabu kubwa. Imesajili kikosi kipana. Mmeona tumecheza mechi mbili bila Lwanga na timu imequalify. Simba sio klabu kwamba mfulana akikosekanika ipate ushindi. Kwa hiyo hii ni klabu kubwa, imeuza wachezaji wawili, ameondoka Chama, ameondoka Miquissone, Simba imekwenda makundi. Kwa hiyo ni klabu kubwa sana.
Nani ambaye hajaamini uwezo wa Ajibu pale? Kadabra. Mkude, nani alitegemea uwezo wake utakuwa pale pale? Makofi jamani waandishi.
Na hao wachezaji ni faida kwa nchi.
Nisiwafiche.
Oh.
Au national team
Jamani, angalieni wakili msomi alivyokuwa anarendemka uwanjani. Alikuwa anaondoka na kijiji. Mtu anaambia anaitwa mwenyekiti wa kijiji anavyoondoka na grupu la wachezaji. Jamani, niwahakikishieni tunakwenda kufanya wonders. Tunakwenda kurudi katika sehemu yetu sahihi. Na nisiwafiche. Yaani tukiwafunga mbili roho itaniuma sana. Wafunga. Na niwaambie, kama kuna mwandishi, kama kuna chombo cha habari kinategemea Simba mechi zake zijazo ipoteze ipate cha kuongea, tafuta content nyingine. Umechelewa sana.
Hata watu wa beti
Wanasema hata watu wa beti, kama mtu una beti
wameipa nafasi Simba kushinda, kwa hiyo wameipa max ndogo.
shinda.
Angalia ni beti zote.
Angalieni, wanajua.
au Nyambeti
Wanabeti hawa, anganajua. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu waandishi na mashabiki wa Simba, swala la kupoteza kwa mechi ya Jumamosi tarehe 11, tarehe ambayo haigawanyiki kwa mbili, my brother from another mother, ile namba haigawanyiki kwa mbili.
inaitwa namba witili.
Asante. Namba witili. Tunawafunga mapema mno, mapema mno. Sijatoa ahadi, nilitoa ahadi ya mechi na wale Galaxy. Kwa hiyo mwandishi tayari hauna kumbukumbu. Mechi ya Simba na Yanga na uhakika wa kuwafunga. Sawa, kwa hiyo swali lako limekufa. Mechi ya Simba na Yanga kwa mara ya kwanza nawaambiaje? Nimekaa hapa kwenye duka la Fred Vunjabei. Naomba nikuahidi wewe hapo wewe. Na kuwekea ahadi, unatoka chombo gani? Unatoka Ayo TV. Narudia tena. Endapo Simba yani tutapoteza ule mchezo, nitakupa 200,000.
Ai, nitasimamia. Mimi mtu mzima hawezi kuahidi.
Ndio maana nimekaa kwenye uwezo, ukiniambia ndogo ndio uwezo wangu, usinilazimishe.
Nitasimamia.
Nakwambia kabisa. Na wewe Simba ikishinda, nataka kupitia kurasa yako na kupitia Ayo TV, kila baada ya masaa 24 lazima iende content ya Simba. She, ni win-win situation. Sawa. Naomba nikushike. Mwingine mwenye swali?
Kwa yule mshabiki wa Yanga.
Atakuwa mshabiki wa Yanga.